Ta-na, ta-na-na, ta-na-na-na. Aya, Baba Joy amelala. Huyu naye mzee kazi tu ni kulala. Haizi hata tafuta kazi. Hebu acha nimwamshe. Baba Joy.
Ni nini?
Joy.
Unajua I was almost to get money. I was almost to get money and you wake me, I can dismantle you.
I wake you? Do you have any idea to get money?
Nilikuwa naota ndi pesa naenda kupata pesa. I was dreaming to get money, to get rich. I was to get money.
You want to get rich and your work is just sleeping, sleeping.
Naota niko na pesa. Nilikuwa nimeota zinaekelewa kwa meza, pesa ziko kwa meza, ziko almost kupata kwa meza. Hebu kuja uniambie kitu kwa unaniambia kusema nini?
Joy, unajua hata huyu msichana wetu amegraduate.
Niambie. Eh? Amegraduate. Sasa nilikuwa nadhani kitu ambacho ananiambia ati anakuja kuolewa. Sasa wewe unaniambia amegraduate. Si yule jamaa alikuwa amekuja kuchukua graduate mimi ni nusu. Yeye ni pesa tunauza mahindi huku, tunauza mamitama, kidogo tunauza mashamba ati graduate. Na ataenda hivyo hivyo apate huku nje aitiwe ujauzito huku nje na mtu tujui. Na hata itaenda hasara. Wewe niyo ni peti mwogelea.
Aolewe? Joy ni mdogo.
Eh,
Joy bado ni mdogo, amegraduate shule.
Amefikisha miaka 18, anafaa olewe. Na sasa mimi Hata ananitia stress, ananitia stress, amenitia stress mpaka ni kazi ni kulalalala hapa kwa wazimu.
Joy bado ni mtoto mdogo.
Huoni hivyo mimi, huoni mimi kichwa na guruguruka.
Baba Joy, tafuta kazi.
Sasa fanya hivi, sasa nikwambie, fanya hivi mtoto wetu ni sasa tujipange venye sasa atanini ataolewa.
Baba Joy, kuolewa tena?
Nini?
Na hiyo umri yake.
Ashafikisha 18 miaka na ako na ID na kazi ni kukula kula hapa, kwani ashakuwa kuku anakula kula huku? Hata afadhali nguruwe zile tumefega hata amefanya nimeuza nguruwe. Wewe uone umeibi we naibika kwa kijiji. Sasa ndio anakuja, fanya hivi, utaongea naye mwambie anafaa huyo kijana nimeona kuna pesa, nataka kuja. Bana tusalimia.
Oh, habari mzuri sana.
Mwambie kuja huku.
Kuja huku. Uko aje?
Niko poa.
Uko aje kama mi?
Niko poa.
Umeamka poa? Salimia dadi.
Uko poa sana. Na mimi nakutakia mazuri, hata nilikuwa naambia mama yako hapa nakutakia mazuri. Sio nilikuwa naambia anafaa asome afikishe hata amalize hiyo fourth year tena arudie. Ukuwe creative, unataka ukuwe madaktari, unataka tukue na madaktari huku kwa kijiji yetu. Sasa hata nikawa nataka muongee na mama yako kiasi hapo hivyo muelewane.
Sawa.
Simu usongee naye.
Sawa.
Nenda muongee naye na hapo hivyo.
Sasa kama mi, unajua baba yako anataka usome,
Hiyo ni poa.
lakini unajua venye economy iko. Sasa kuna mtu alikuwa anakutaka akusupport mambo na school fees, akusupport mambo na chakula, kila kitu.
Na si ananisupport nikiwa shule ama nikikuwa huku nyumbani?
Hapana, anataka uende uishi na yeye.
Sasa mami, hiyo si ni kama kunioa na venye mi bado ni mdogo? Si I'm still young, mom.
Wewe si mdogo.
Lakini mama, I'm still young, ndio hata nilifikisha 18 tu juzi.
Hapana, tunataka uende uishi na huyo mtu ndio akuange anakulipia school fees, akuange anakufanyia kila kitu.
Aki mama, hapana.
Haya, we enda, wacha hata nimpigie simu, utatupata.
Sawa.
Okay. Hello. How are you? Ndio nimetoka kuongea na Joy na amekubali kila kitu, unaweza kuja. Saa hii. Okay.
Mi mama anataka nioleke saa hii na venye watu wanateseka kwa ndoa and I just turned 18. No, I cannot get married right now. Chonza hii simu ni izime, wakinipigia wanipati na hiyo nyumbani sirudi mpaka siku yenye nasikia hizo mambo za ndoa wameachana nazo. Hapana, nimekataa.
Yaani Baba Joy hata hawezi kutafuta huku, kazi tu ni kulala. Hai, mzee na anataka mtoto wake aolewe. Ona huku venye kunakaa.
Hey, mambo madhi?
Poa sana, habari yako?
Ah, nzuri.
Unaenda wapi? Nisalimie.
Ah, nilikuwa nimepigiwa simu akaniambia nikuje niangalie mwanadada fulani.
Wewe ama brother yako? Ni wewe?
Mimi?
Ni wewe ama ni brother yako?
Ni mimi.
Acha ni confirm. Na yenyewe hiyo namba inaingia kwako.
Si ndio unanipigia?
Eh, ni mimi nilikuwa na confirm hiyo namba.
Oh, kwa nini nakamkora?
Sikudhani ni wewe.
Oh, ni mimi sasa. Ni good boy.
Wewe ndio unakujia mtoto wangu Joy.
Yeah. Je, anakuwa mrembo sana na namtamani toka kitambo tu. Kwa nini nimekujia?
Nilikuwa nimeambiwa kwamba utaweza kumlipia school fees na everything.
Yeah, hiyo kwa nini na amani kabisa akiwa kwangu kwa safe.
Wewe utaweza kuniringia mtoto wangu na wewe mwenyewe hata hujajirinda?
But mom, si I'm safe mama.
Hapana, hauko safe.
How mimi najua niko sawa.
Hauko sawa.
Strong boy.
Even if ni kama hata unatumia drugs, sioni kama uko sawa. You are not safe to my child.
Ah, sasa hizo drugs hapo juu ni mimi mtu wa kanisa nimeokoka napenda Yesu.
Hapana, hauko sawa. Wewe ni msanii?
Ah, not yet.
Ah, hata msanii anakaanga vizuri basi. Kama wewe si msanii, wewe tu ni mtu wa kuzunguka zunguka huku mtaani, wa utaweza kuniringia mtoto wangu.
But si kwa na mimi ako safe.
Hapana, hauko safe.
Okay, unataka nifanye nini ndio ujue pengine ako safe akiwa na mimi?
Eh, hapana, sikuamini. Naona tu mtoto wangu hawezi kuwa safe.
Hivyo
Habari yenu ni nzuri.
Mzuri sana.
Nini inaendelea?
Eh, uko salama? Eh, unaona Joy amekujiwa.
Ni huyu huyu kijana huyu na
Ni huyu. Eh, amesema yeye ndiye anataka Joy.
ameweka wasichana wa kijiji mimba.
Amtamlipia mpaka school fees.
Au hiyo ni uongo.
Eh, unamjua?
Huyu huyu hata anatumianga drugs.
Ah, ah, ah.
Atapea Joy mimba na amruke.
Unamjua huyu?
Huoni haongei, ameaibika?
Ananifananisha, ujue tuko wingi.
Na kufananisha aje kijana na nakujua?
Ah, sasa basi kana
Si ulipee msichana wa jirani mimba na ukaruka.
mm.
Sasa unataka kuharibia Joy.
Ule msichana nilisikia wa Mama Kariuki.
Huyo ni ya huyu.
Ah, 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 ah.
Sasa amekujia Joy.
Na niliambia Papa Joy. Hii story ningekataa tu.
Heri ukatae saa hii. Huyu kijana namjua.
But mimi ni mtu mzuri madam, usisikize ni mgonganishi. Nakwambia wallahi bila pisa billahi basi ni huyu mimi. Wallahi mama wangu huyu anakudanganya. Pisa billahi ni huyu mimi. Siwezi kufanyia hivyo mtoto wako. Niamini mimi.
Hapana, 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 hapana. Mimi kama ni wewe, enda tu salama. Nilikuwa nadhani Joy anakujua na mtu mzuri, mtu ambaye ataweza kumlinda, mtu ambaye ataweza kumlipia school fees kama ulivyoniagiza, lakini kama ni wewe, hapana.
Lakini acha nikwambie kitu moja mama. Yaani kwa uzuri ambao nisikize basi hata mara moja tu.
Enda tu salama. Sitaki maneno. Ah, ah, sitaki maneno. Sitaki maneno.